Hello my guys, watu wangu, watu wa Pao, habari zenu, mko fiti? Natumai mko fiti, natumai mko bomba. Leo niko nyumbani hapa, niliamua niamke leo asubuhi niwapigie ka video fulani hivi amazing. Usisahau kusubscribe hapo, comment na kushare. Nataka kuangalia ka video vile live iko, vile tunahangaika na morning tukiamka tukienda kazi. Itakufurahisha sana. Can you check this video mpaka mwisho? Asanteni sana watu ambao mnanisupport. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Fuatilia hii channel utaweza kupata mambo mazuri ya kufurahisha na ya kuchekesha na habari update mbalimbali. Usisahau hii ni Chief James. Nawapenda sana. I like. Hiyo alama ya kengele igonge, alafu uigonge kabisa ili tuna uiallow, ili tunapokuwa tuna upload video uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana. Tazama hii video mpaka mwisho utafurahia.
Hapa sasa niliamka asubuhi, nikasema ngoja nikae hapa kwanza, nikakague hizi viatu, nikakagua. Nikaangalia hizi viatu, sijui nivae. Nikaangalia tena hii, nikavuta hapo, nikavuta na hizi sasa. Nikatoa socks hapo, hizo nilikuwa nimevaa siku iliyopita. Nikatoa hapo inner sole, nikapiga piga, nikarudisha hizo hapo. Nikasema sasa hizi ndo navaa. Unaona hapo kulikuwa na inner sole mbili mbili. Mguu ni kidogo lakini inabidi unabana na inner sole mbili mbili. Nikaweka ingine. Naona kuwa na mguu kidogo ni kazi. Unaweza bana tena majuara. Na hizi unaona unajua ni mbili. Nikaingiza tena. Nikaingiza hiyo ya kwanza. Nikaweka vizuri, nikaingiza tena na hii. Unaona? Nikaingiza na hii. Yaani hiyo mguu niko nayo ni kidogo, hiyo kiatu ni kubwa. Nikaweka hapo. Nikasema sasa hapa nikuweka socks. Socks nazo zimeraruka hapo chini lakini zinaenda nalo tu. Tutaki kujua sisi, kwani sisi ni akina nani? Kavuta hapo fresh, kaingiza kamguu kangu hapo ndani sasa. Hapo jua ni asubuhi sasa nimeamka. Nataka niende kuela, kutembea tembea. Nikafunga hizo nini kamba vizuri. Nikafunga sawa hapo. Nikasema hapa maisha mshamba. Yaani hapa niko vizuri kabisa. Nikafuta hiyo long ikapepa vizuri. Unaona? Vizuri sana. Karudisha hivyo. Nikasema sasa hapa niwekelee na hiki. Niweze kukaa unyama mwenye, unyama kabisa. Nikaiweka socks. Nikapangusa hapo na socks miguu. Hizo socks zimeraruka hapo chini lakini zinamaliza mambo. Zinamaliza mambo kabisa. Nikaweka hapo mzuri. Nikafuta. Kawaida nikaingiza kwa mguu. Naona? Nikafuta hapo nikaingiza. Usichoke kutazama hii video. Tazama mpaka mwisho. Kuna kitu nataka ujifunze hapa. Tazama mpaka mwisho. Nikafunga hapo vizuri. Unaona? Kafunga hicho kamba. Kafunga kabisa vizuri kabisa. Nikavuta hiyo. Kavuta fresh. Nikasema hapo unyama. Hapa nimeoa, nikatoka hapo. Kutoka hapo nikakuja hapa. Sasa ninajiangalia vizuri kama niko fresh hivi. Unaona? Luku nimeoa. Nimeoa kabisa. Unaona nimefuata mjamaa hapo kwenye shati langu. Unaona nikasema hapo fresh. Hapo fresh kabisa. Nikarudi tena. Nikasema ngoja nijipake mafuta. Nijipake mafuta kidogo. Nikajipaka hapo fresh. Kaona hapo sasa mafuta nikijipaka fresh hapa nakuwa unyama kabisa. Usitoke kama umeparara kwa nyumba kama vile. Kasema ngoja nirudie kidogo. Kichupa hicho hakina mafuta, ni ya kukomba tu. Fresh hapo nikapaka mikono hiyo. Nikarudia kwa uso. Kasema hapa naoa unyama kabisa. Nikikutana naye yule mrembo nampiga luku ya unyama. Akiona tu unyama anafingia box. Kafikiria hapo, nikafikiria, nikafikiria. Kafikiria.
Kumbe ni kitu kilikuwa kamenani hapo. Nikacha nikatoa, nikakatoa, kashika vizuri, iko sawa. Kafunga mafuta hapo. Sasa hapo maliza, nikasema sasa hapa unyama. Nikaingia bedroom room hapo, kachukua kichana na nywele sina, sasa nitachana nini? Nikasema hapana, hiyo hamna. Karudi hapo sitting room sasa, sema hapo sasa, ila nije hapa, kachukua hapo kichana, kwaruzo kile, nikakwaruza nywele, unyama huo, unyama. Unaamka asubuhi kama umejipanga, kaangalia hiyo face hilo liko vizuri, na hapo fresh, yani hapo na unyama unyama kabisa. Nikarudia tena unyama unyama huo kabisa. Nikarudisha hapo, nikasema sasa hapa ngoja nipige na likoti hili, yani nikatoa nikalipanguza hapo, nikalipiga hilo, kaliweka. Unaona unyama huo, kijana amefiti kabisa, yani akija kwenyu unampea mchumba bure. Kachukua funguo, tazani nafanya kazi benki, kaweka hapo fresh. Nikaweka hapo fresh, nikasema hapo sasa kujipanga kwenda kazi. Nikamwaga maji hapo, nikarusha kikombe hapo, nikasema sasa hapa ni uzima uzima unyama. Nikachukua kufuli hiyo, sema hapo sasa hapa nikaingia tena, nikasema ah, unyama sasa hapa nitoke nje niende na hapo kamlango ndo hako kanyumba ka udongo, kasema unyama huo sijali kabisa. Unaona huu mlango umepigwa hapo rangi sehemu moja, nyingine haina, tuliongeza. Unaona, nikafunga hapo fresh, sema hapo sasa mimi ni kazi naenda. Katoka hivyo hivyo, hapo ni nyumbani, unyama huo. Naona kijana alivyong'ara, piga luku hatari sana. Sasa msisahau kusubscribe kwenye hii channel tafadhali, msubscribe hii channel, tutaweza kuwafundisha mambo mazuri. Unyama huo umeupiga. Asante sana, asante sana, asante sana.